MTV1 Online unayosikiliza moja kwa moja toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Jina langu Dr. Benitambwe Mkandirwa Walimete. Leo ni Alhamisi 14, 2025. Tunapatikana kwa njia mbalimbali: Facebook, Twitter na YouTube, www.mtv1news, LinkedIn. Taarifa kuu siku ya leo, gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini, eneo linalodhibitiwa na M23, Bahati Musanga Erasto achukua uamuzi wa kufungua boda toka saa 12 ya usubuhi hadi saa 6 za usiku. Mbilikimu mmoja auawa huko Mbutaba mtaani Mulekera mjini Beni, Kivu Kaskazini. Bila kuchelewa tunaanzia hapa mjini Goma ambako gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini katika utawala wa AFC M23 achukua uamuzi wa kufungua mpaka kuanza saa 12 za asubuhi hadi saa 6 za usiku. Kama anavyoshuhudia hapa Mwisa Lumumba, msemaji wa gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini.
Gavana wetu wa jimbo la Kivu ya Kaskazini anakamata decision ya kusema kama population inaruhusiwa kuanza kuwa napita ku Grande Barriere ama kuboda ya Congo na Rwanda ya Grande Barriere ya Goma kuanza 6h ya busubuhi mpaka 0h ya busiku, contrairement na siku za mbele zenye zilikuwaka wakati ya hiyo regime faiblard ya Tshilombo ambao ilikuwa nasema kupita kuvuka pale ku barriere inapashwa isha 15h. Alors hii mesure ya mbele iliweza kuhandicaper kazi mingi sana ya population. Ukiangalia mzuri population ya Goma na population ya Gisenyi Rwanda, tunaishi sana mu interdépendance kwa sababu wengi wa Goma ni wachuruzi na wengi wa Gisenyi huku Rwanda nao ni wachuruzi. Lakini ukilimiter circulation yabo unatesa uchumi wa inji zote mbili, na inji ya Kongo na inji ya Rwanda. Ndio maana gavana amejibia kwa malalamiko ya population. Population iliomba.
Bahati Musanga.
Gavana Bahati Musanga amejibia ku malalamiko ya population ama ya mara ya raia Goma na raia hata wengine yote, haiko tu wa Goma. Watu wote ambao wanapita hapa ku Grande Barriere haiko tu wa Goma, na wengine kutoka huko Mabeni, Mabutembo ambao wanapita pale, ifo kujua kama wanapita hapo, na ndio sasa yeye ameweza kujibia kwa malalamiko ya kuruhusu kuweza kuwa navuka ku Grande Barriere kuanza 6h mpaka 0h.
Hata Uganda, Tanzania, lakini haihusu Petite Barriere.
Hapana, ni Grande Barriere ndio inahusika na hii decision ambayo gavana amekamata, kwa sababu ukiona mzuri ni hapo Grande Barriere ndio kunapitikana hii ambayo nimesema uchumi ama commerce sana inapitikana hapo ku Grande Barriere.
Lumumba asema kama uamuzi huu unakuja kujibu kwa malalamiko ya wakazi wa mji wa Goma ambao waliteswa na uongozi wa Kinshasa siku nyingi mno. Baadhi ya raia ambao tumezungumza nao barabarani waridhishwa na jambo hilo ambalo la kuja kujibu haja yao bila kunena chochote mbevuni mwetu. Tukitoka Goma tunavuka mjini Beni ambako mbilikimu mmoja auawa katika kijiji cha Mbutaba mjini Beni na wengine wawili kubebwa porini na watu wanaodhaniwa kuwa ADF. Kama anavyozungumza hapa Sami Maunga, mmoja ya wakazi mjini Beni tuliozungumza naye kwa njia ya simu.
Ndio adui ADF aliweza kujipenyeza kwenye maeneo ya Kivu Kuu Kaskazini, ndani ya wilaya ya Beni na huko Ituri, ng'ambo ya wilaya ya Beni, yani kwenye kitongoji Mbutaba, adui aliingia usiku wa jana na mtu mmoja akiwa mama Bilikimu aliweza kuuawa na nyumba zisizopungua 6 ziliunguzwa na wale wajambazi wa ADF. Yale yote yalifanyika usiku wa jana na inatokea wakati upande wa magharibi wa mji wa Oicha, ikiwa mji mkuu wa wilaya ya Beni, umeweza kupigwa na shambulizi kadhaa za ADF ambao wanaingilia watu, wanapora mali za watu, wanachoma nyumba za wakaaji, kitu ambacho kinahuzunisha sisi kama shirika la raia huku kwenye maeneo.
Ya Kivu Kaskazini, yani kwenye wilaya ya Beni na ya Lubero. Na huku tunaendelea tukitoa mwito kwa government waweze kufanya operation za kumufyeka adui ADF ambaye leo ameweza kujitapanya kwenye mtaa wa Beni na Irumu na Lubero. Na ngambo ya Irumu huko kwenye kijiji Idou, kilomita karibu zisizopungua 40 kutoka mji mkuu wa wilaya ya Beni Oicha, ni watu watatu ambao waliuawa katika shambulizi ya ADF usiku wa jana, na ni hali ya machozi ambayo inaendelea kuripotiwa ndani ya mitaa ya Irumu na Beni na Lubero. Ndio huko ni hali ya machozi kwenye nyuso ya raia kwenye mashariki mwa DRC. Ndio tunatolea government iweze kuandaa operation kubwa, yani operation ambayo itahakikisha kuonesha ya kwamba wanampiga adui na kumfuatilia kwenye msitu ya magharibi ya mji wa Beni hata na mashariki ambamo aliweza kukaa siku zilizopita. Kupitia operation zinazofanyika waliweza kumkimbiza na amekimbia ngambo za magharibi. Ndio maafa yanaendelea kuripotiwa Kivu Kaskazini, yani kwa ngambo ya Lubero na ngambo ya mtaa wa Beni.
Hata hivyo, huko mkoani Ituri watu wawili wauawa kijijini Idou katika barabara nambari 4 kati ya Komanda na Luna katika tabaka la Banda Vilemba ni katika usultani wa Lese Vukutu wilayani Irumu. Mashirika ya kiraia wilayani Beni pia mkoani Ituri yaomba viongozi wa Kinshasa na Umoja wa Mataifa kuyapea kipaumbele mauaji ya Beni pamoja na Ituri. Ni hayo kwa siku ya leo, na karibu tena msikilizaji wa MTV1 News.